Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ama ba'd. Ndugu zangu, tupo katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo maadhimisho hayo hufanyika tarehe 16 Juni ya kila mwaka. Maelezo mafupi ya viongozi wa dini kuhusu maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika Juni 16 mwaka 2020. Tarehe 16 Juni ya kila mwaka, Tanzania na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho haya ni mauaji ya watoto wapatao 2000 yaliyofanywa na utawala wa makaburu wakati wa maandamano ya kudai haki ya kupata elimu bila kubaguliwa katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika ya Kusini, mauaji yaliyofanyika tarehe 16 Juni mwaka 1976. Kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika mwaka 2020 ni mifumo rafiki ya upatikanaji haki za mtoto, msingi imara wa kulinda haki zao. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa wazazi, walezi na jamii kuhakikisha watoto wote wanapata haki zao za msingi za kupata huduma za chanjo na afya, kulindwa dhidi ya ukatili, kuendelezwa kielimu na vipaji walivyonavyo, kushirikishwa katika mambo yanayowahusu bila ubaguzi. Kwa kutumia nukuu ya vitabu vitakatifu vya Biblia na Qur'ani tukufu. Viongozi wa dini wasaidie, wahimize watoto, wazazi au walezi kuzingatia yafuatayo ili kuimarisha haki na ulinzi wa mtoto. Moja, mtoto jiepushe kwenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi kwa usalama wako, unayoweza kushawishi kufanya ngono au kubakwa, kulawitiwa na hata kuuawa. Mbili, mzazi au mlezi mruhusu mtoto ashiriki mabaraza na klabu za watoto shuleni kwani inajenga uwezo na mtoto kufikiri, kujiamini na kujiendeleza. Tatu, mzazi au mlezi hakikisha mtoto hatumii muda mwingi kwenye vifaa vya kielektroniki kama simu na runinga ili kumwepusha na urahibu. Athari zake ni pamoja na kukosa muda wa kujisomea na kusaidia kazi za nyumbani. Nne, katika kipindi hiki cha korona, mzazi au mlezi hakikisha mtoto anabaki nyumbani na aandaliwe michezo ya kumchangamsha katika mazingira salama. Tano, mzazi au mlezi hakikisha unafuatilia mienendo ya mtoto wako ili kumkinga na ubakwaji, ulawiti, mimba na ukatili mwingine. Kumbuka, mtoto anaweza kufanyiwa vitendo hivyo na kukaa kimya bila ya kutoa taarifa. Sita, mzazi au mlezi hakikisha mtoto hafanyi kazi hatarishi, mfano migodini, uvuvi, viwandani na mashamba makubwa. Ni kosa la jinai kumtumikisha mtoto katika maeneo hayo. Pia ni kinyume cha sheria mtoto kuwa kwenye baa, vilabu vya pombe na kumbi za starehe, hasa nyakati za usiku. Saba, mtoto na mzazi au mlezi, toa taarifa ya vitendo vya ukatili kwa mtoto kwenye dawati la jinsia la watoto kwenye vituo vya polisi ili kupatiwa msaada. Pia unaweza kupiga simu ya bure namba 116 kwa msaada na huduma zaidi. Ujumbe huu umetolewa na Ustadhi Muhammad Adam, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Rukwa.